Sahihi kabisa Class, 90% kwa sahihi, sababu angesema ashindane naye.
@namwandishiwetu. Na katika masumbwi Ibra Class pamoja naye Xiao Tao Su, hii ilikuwa ni raundi ya 8 ambapo mshindi ni Ibra Class kwa pointi baada ya kuzikamua raundi zote 10 na huku akiibuka mshindi wa pambano hilo.
Sahihi kabisa Class, 90% kwa sahihi, sababu angesema ashindane naye madhara angetokea. Yaani Class anavyocheza anatumia sana akili. Mimi nimependa sana kwa sababu asimami, hataki kubishana na wewe, anapiga pale anapopata nafasi ndo anapopiga, anakuacha uhangaike.
Yeah.
Ukipiga akikwepa akakimbia upande wa pili, ana relax, ukija hivyo hivyo, yaani anacheza huko ana enjoy.
Oh! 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 Ibrahim Class kapeleka nyingine tena. Peleka nyingine, nyingine tena, Class anapeleka. Anapeleka. Mchina ni mgumu kweli kweli. Ingekuwa mlingoti mwingine ungekuwa umeshateremka. Lakini pamoja na ngumi zaidi ya tatu ambazo zimepelekwa, bado Xiao Tao kasimama. Ibra anapeleka nyingine tena.
Uwezo wa Xiao kwenye kuchukua punches ni mkubwa sana. Nafikiri moja kati ya mambo ambayo pia ametuonesha Xiao Tao ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchukua punches,
Ibrahim Class amehesabu, sijaelewa ni vipi Xiao.
Na hapa naona Ibra ameambiwa sasa hivi asimame.
Okay.
ambao kwangu mimi nafikiri ni sio maamuzi sahihi sana.
Ni kitu cha hatari sana kwa yeye kusimama.
Kwa sababu Xiao ana nguvu. Ana nguvu na tayari kashaonesha ana hooks kali, ana hiyo overhand right kali. So ni fight ambayo Class kwangu mimi anapaswa kuendelea kufanya kile ambacho alianza kukifanya tangu raundi ya kwanza.
Ya, kwa sababu ukiangalia raundi ambazo amekwisha kucheza, raundi ambayo imebakia ni kama yuko juu. Kwa hiyo yeye aendelee kuhesabu point zake. Lakini unajua mwisho wa siku hawa akina Nasibu, akina Ibra wakiwa ulingoni ndio wanaona zaidi.
Yeah.
Inawezekana yeye kuna kitu ambacho anakiona.
Lakini mtu wa nje ndo anaona vizuri zaidi. Na ndio maana bondia ni kama PlayStation. Yaani bondia huwa anaongozwa na watu kwenye kona yake. Kama una watu ambao hawana uwezo wa kuona vizuri fight, bondia unapotea.
Yeah.
So bondia haoni vizuri kama mtu ambaye anatazama, anaangalia nje.
Lakini pale unapompiga ngumi kuna kitu unakiona. Anavyoreceive ngumi yako au pumzi yake anapokuja.
Yeah, unaona.
Kwa hiyo inakupa ruhusa ya kusema hapa anafaa niingie au hapa anafaa nikimbie.
Ya, hapo unaona kabisa punch ikimkamata, unaona kabisa imemkamata.
Okay. Na ukiangalia kwa Xiao Tao, hata mikono yake sio kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani ngumi ambazo zilikuwa zinakuja tofauti kabisa na tenki ambalo analo sasa hivi. Ni kama tenki linakata taratibu taratibu.
Na mikono inashuka.
Na miguu yake haina ule uimara ambao aliingia nao mwanzo.
Hata ile high guard yake pia hauoni ikiwa juu muda wote.
Ibra ameweza kucheza vizuri raundi hii pia. Nirudi kwako Nasibu, manake sisi kuna Google hapa namuuliza maswali, lakini kwako wewe ulingoni ndio kunazungumza zaidi. Alikuuliza swali Aidan hapa kuhusiana na uhalisia unapokuwa pale. Watu wa kona wanaonekana mara nyingine wanaweza kukwambia kitu wewe ukaona tofauti, lakini kwa stage ambayo imefika hapa kwa Ibra, hii ni raundi ya 9, tunabakiza raundi moja. Nini ambacho anapaswa kukifanya?
Alivyoanza ndo anatakiwa acheze vile vile. Asisimame kwa sababu unajua waliokuwa nje huko wanaweza kaona vile unavyosimama ndo unaweza kumuwini.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia. Mimi ni Uswege Mwaka, tukutane katika habari nyingine za kimichezo pamoja na hata za kimasumbwi. Kwa heri kwa sasa.
Nyingine tena, Class anapeleka. Anapeleka. Mchina ni
Ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchukua punches.